Majina naitwa Dr. Lusekelo Kasongwa, ni mhadhiri Chuo Kikuu Mzumbe, lakini pia ni Certified Public Accountant. Nimeshukuru kuwapata nafasi ya kuhudhuria katika, naweza nikakiita ni kikao kazi, lakini mapendekezo ya kuangalia bylaws za NBAA ambazo zimetoka hapo mwaka jana. Kwa hiyo nashukuru kwa hiyo opportunity, na tumekuwa na kikao kizuri sana na tumepata maoni mengi sana na tumechangia maoni ya kutosha. Kwa ufupi kabisa, kuna baadhi ya maeneo ambayo tumeona yana umuhimu kubadilishwa au kuangaliwa kwa jicho jingine na NBAA. Moja ya maeneo hayo ni katika masuala ya membership na zile fees ambazo mtu anachajiwa. Kwa hiyo nafikiri kuna umuhimu wa kuziangalia zile ili tusimuumize, moja, tusimuumize yule mtu ambaye ndo anaanza kama graduate ambaye labda anakuwa hana pesa sana au hajapata kazi, walau tuangalie namna gani ya kumbeba ili aweze kukua katika hii profession. Lakini kuna lile swala jingine ambalo tuliangalia kuhusiana na masuala ya deregistration ya membership pale ambapo anakuwa hajalipa fees. Again, CPA sio rahisi sana kupata, ni mchakato, na tunatambua kweli lazima ulipe, ufuatilie masaa yale yanayotakiwa, lakini pia tuangalie wale wale tena wale ambao moja hawajaajiriwa, lakini pia kuna wale wengine ambao tunaweza tukatumia njia mbadala za kuwakumbusha. Wengine wanakuwa inactive tu kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale. Kwa hiyo kama NBAA inaweza kupata nafasi ya hata kutuma emails au messages kwa hao inactive members badala ya kuwapa penalty kubwa ya kuwafutia usajili, nafikiri ni ushauri ambao NBAA inapaswa kuzingatia zaidi. Kwa hiyo tumekuwa na baadhi ya vitu vya namna hiyo na tunaamini yapo mapendekezo mengi sana, na naamini kuna mapendekezo ambayo tutakaa tena kwa ajili ya kuyajadili na kuyachakata ili kutoa ripoti ambayo itaenda kwenye vikao vya mbele ili kuona kama vinaweza vikasaidia katika kuboresha hayo mapendekezo.